Mtazamaji wa Global TV Online, tupo barabarani tukielekea nyumbani kwa Mama Lucy ambapo kunaitwa Msangani Kiembeni, mama ambaye nilifanya naye interview Jumapili iliyopita, na leo tunaenda nyumbani kwake kupaona kama alivyosema, ili kuzijua changamoto zake alizokuwa nazo nyumbani kwake. Mtazamaji wa Global TV Online, leo tumekuja huku kutoka Sinza mpaka Kibaha Msangani Kiembeni kuja kumtembelea Mama Lucy kwa almaarufu kama Florian, ambaye nilifanya naye interview siku ya Jumapili katika kipindi cha Mapito. Leo tumeamua kuja kumtembelea nyumbani kwake. Hapa ndiyo anapoishi. Na kwa bahati nzuri mtoto ambaye alikuwa anamzungumzia siku ile ambaye anaitwa Saidi tumekutana naye hapa. Saidi, ujambo?
Jambo shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Unaendeleaje?
Ndio vizuri.
Unasumbuliwa na nini hasa?
Nisumbuliwa na ugonjwa wa sikoseli na moyo umepanuka
Tatizo hili lilianza mwaka gani?
tangu na miezi 3.
Kwa hiyo toka na miezi 3 unakunywa dawa za sickle cell na moyo.
Ndio.
Unakaa wapi kwa sasa hivi?
Nakaa Kibaha, sema kwa ajili ya shule ndo nakaa kule Dar. Lakini shule ikifungwa kama hivi nakuja kukaa huku nyumbani, huku ndo nyumbani.
Sickle cell una tatizo gani lingine linakusumbua zaidi ya moyo na sickle cell?
Na ndo hayo tu, labda pumu na pumu. Pumu la ulisi tumelisi kutoka kwa wazee wa familia yetu, yani wazee. Baba alikuwa nalo, mama alikuwa nalo. Hilo la ukoo la polisi.
Nani alikuambia pumu inarithi?
Mama.
Mama amefariki mwaka gani?
2019, kipindi nipo darasa la 7.
Unakumbuka nini mara mwisho wakati mama upo naye? Kwa mujibu wa mama mkubwa hapa anasema mama alifariki ghafla. Wakati anaondoka nyumbani ulimuona?
Ndio, alifariki ghafla, yani alikuwa nyumbani, mimi naenda shule narudi mzima, usiku naenda kulala ndo anaamshwa usiku na ambaye kafariki. Yaani ghafla, tulikuwa tunaongea naye vizuri tu muda wote. Ghafla usiku saa 4.
Tukio gani la mwisho la wewe na mama yako unakumbuka ambapo kila ukikaa huwezi kusahau?
Tulikuwa tunakula chakula cha mchana.
Ndio hiyo siku ambayo anafariki.
Na nilikuwa namuaga akaniambia hivi, chukua hela ya shule hiyo, sababu mimi yani tukisha usiku ile muda wa kulala ananigia hela ya shule kabisa. Kwa mimi nikiamka asubuhi simuamshi, nimwambia nigie hela ya shule, mimi naondoka moja kwa moja shule. Akanigia hela ya shule kabisa, usiku ndo kafariki.
Pole sana.
Asante.
Sickle cell inakusumbuaga mpaka unashindwa kuingia darasani?
Ndio, muda mwingine hata miezi miwili mitatu nakaa nyumbani.
Na matibabu ya moyo umeanza? Unatamani kuambia nini watazamaji ambao wanakuangalia kupitia Global TV Online kuhusiana na ugonjwa wako unakusumbua kama mama alivyoelezea kwamba unakusumbuaga mpaka unashindwa kwenda darasani na kushindwa kufanya mitihani? Na tatizo kubwa ameelezea hapa, amesema kwamba bima yako unayotumia imekwisha. Kwa sasa hivi ukizidiwa ukienda hospitali huwa unatumia nini?
Nikienda hospitali nakosa msaada kutokana na bima ndio ilikuwa inanibeba. Na hata bima yenyewe hii ni ndogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ni ongezewe bima ni kubwa, kwa sababu kuna vipimo vingine kwenye bima haviwezi kutumika. Kuna vipimo vingine bado tulipie. Ile mwezi uliopita nililazwa, ile mwezi wa 9 nililazwa. Nililazwa kuna kipimo wamepima 25,000 ambacho hakihusiani na bima. Kwa hiyo tunatakiwa tulipe wenyewe kwa ajili bima ndogo.
Bima yako ya mara mwisho hii ambayo unasema ime expire, nani kakukatia?
Mama mkubwa NHIF.
Hauna ndugu wengine zaidi ya mama mkubwa?
Ndugu wapo lakini hawasaidii.
Ulishawahi kujaribu kuwatafuta?
Wapo lakini wapo mkoani Morogoro ambao kwa tukomzika mama.
Baba yuko wapi?
Baba amefariki, alianza baba kufariki ndio kufuata mama.
Sawa, kama tulivyomsikia Saidi mwenyewe akisema hapa, anasema yeye changamoto kubwa alionayo ni bima, na bima alikopo nayo ni ndogo kiasi kwamba akiendaga hospitali akipangiwa vipimo vikubwa anashindwa kufanya. Kwa hiyo anaomba Watanzania Ambao mnaangalia Global TV Online muweze kumsaidia bima. Na umesema uko form ngapi?
Form 2 nasubiri matokeo.
Una miaka mingapi?
Miaka 17.
Ni kijana tu mwenye miaka 17 na anafanya vizuri darasani, lakini changamoto kubwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo na sickle cell na pumu, lakini anasema kwamba ana changamoto ya bima. Kwa hiyo yote ambaye atapenda kumsaidia bima Saidi, tutakutajia namba ambayo utaweza kumsaidia Saidi aweze kupata bima ili akiwa anaenda shule aweze kusoma, kwa sababu huyu ni kijana na ni nguvu kazi ya baadaye. Hatuwezi jua Saidi baadaye atakuja kuwa nani, anaweza kuja kuwa president au waziri. Kwa hiyo mzazi, kaka, dada, mjomba ambao utaangalia kipindi hiki, kijana mwenyewe Saidi ambaye alikuwa akizungumziwa siku ile na mama ambaye anasumbuliwa na sickle cell hadi inafikia kipindi anakaa miezi miwili anashindwa kwenda darasani, ndio huyu hapa. Lakini pia kwa bahati nzuri tulipokuja kumtembelea mama hapa nyumbani kwake, tumekutana na mjumbe ambaye ni mjumbe wa huku Kiembeni. Habari yako mjumbe?
Sana vipi hali?
Salama. Una vipi nani makazi huku yakoje? Maisha yanasemaje huku?
Huku maisha yapo kama kawaida tu, ila tunasumbuliwa na masuala ya maji hatujapata. Umeme kwetu huko haujafika. Kwa tunatumia tu ni maji tu ya visima. Ndio changamoto ya huku.
Na barabara je?
Barabara kwa kweli huku tunapoishi barabara chafu. Kwa barabara kama vile mlivyoiona kutoka kule mpaka kule Magengeni ndio hivi, lakini kuja kwa huku ikinyesha mvua ni tabu. Labda uje kwa usafiri wa bodaboda. Gari ndogo inakuwa inasumbua kufika huko.
Eneo hili la karibu kuna hospitali kweli?
Ipo hospitali ya kijiji zahanati. Ndio imefunguliwa sasa hivi.
Ina umbali gani kutoka hapa?
Hapo kuna umbali kama ni nusu saa kufika pale. Sio mbali sana.
Na ni kwa mguu.
Ni kwa mguu tu, haina haja ya pikipiki.
Sawa, kwa umbali wa kutoka hapa Kiembeni mpaka kule stendi, kwa mgonjwa labda ambaye kwa zahanati atakuwa labda ugonjwa wake ni mkubwa, wameshindwa kumtibia, anatakiwa kwenda kutibiwa katika hospitali kubwa. Kuna usafiri wa kufika hospitali kubwa?
Usafiri hamna. Unapotumia usafiri wa kwako mwenyewe tu wa kuchukua bodaboda au kodi gari ndio ufike hospitali. Usafiri hamna. Kwa hiyo mgonjwa kama atapeleka pale ikishindikana, nampeleka hospitali ya jeshi Nyumbu. Nyumbu ikishindikana anachukuliwa anapelekwa hospitali ya mkoani. Kwa mcheka ni Kibaha, hospitali ya Tumbi.
Ilishawahi kutokea changamoto labda mgonjwa kazidiwa kwenye kumkimbiza hospitali, ikatokea changamoto yote njiani?
Changamoto nyingi zinatokea. Mfano kama watu wakipata ajali ya mdudu, kigongwa na nyoka, kifikishwa hospitali pale Nyumbu ikishindikana kwenda Tumbi, inabidi Tumbi atakuwa wakati mwingine hata kufika afiki. Anapoteza maisha njiani.
Sawa, poleni. Hapo hujajitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid Mlisho au kwa jina lingine Mpugusi. Ndio jina maarufu.
Sawa mjumbe. Nilikuwa nataka tuongee na wewe kuhusiana na Mama Lucy hapa. Umeanza kumfahamu au ameanza kukaa huko muda gani?
Yaani huko amekuja huko ni muda mrefu sana. Hata miaka 10 inapita. Yaani ni mwenyeji nikipana huko. Ila anakaa shughuli zake anafanyia mjini. Lakini makazi yake ni huko.
Anafanya shughuli gani?
Kwa kweli hana shughuli maalum. Tangu ninavyomfahamu mimi hana shughuli maalum. Labda awe na msingi kufanya biashara, hana biashara hizo hapo. Wakati mwingine anakuwa anachoma tu vitumbua au vipi. Sasa na kutokana na timua timua hii tena inabidi hana kazi aina yote anayofanya. Na kuhusu na kijana wake kama hivyo matatizo aliyokuwa nayo. Kwa kweli kazi maalum hana.
Unaendeleaje?
Hivyo hivyo kama unavyoniona ndugu yangu, sina ujanja wowote, nipo tu namshukuru Mwenyezi. Hicho yaani sina mbele wala nyuma, namshukuru Mungu. Hata nikiumwa hapa kama ulivyokuja ulivyoona umbali wake, mbona naweza nikakosa pikipiki ya kutoka hapa kwenda huko barabarani, nikakosa hela, kwa sababu huku hakuna utafutaji, mpaka nitoke nije mjini. Nikija mjini ndio hivyo ndio napata hela, lakini huku hakuna hela. Hata ukifanya biashara, hata mjumbe anajua hapa biashara, kama unapika vitumbua umpate kijana atembeze mitaani huko kote, lakini hapa hapa kilo umalizi vitumbua hapa hapa peke yake, ukipika vitumbua kilo umalizi, kwa sababu majumba yenyewe machache, mpaka mtu abebe hapa Aanze kuzurura huko mitaani huko ndani ndani huko ndio upate nini? Upate hela. Kama huna mtu wa kuzurura basi unakufa njaa. Mbona huku kulima waje mabosi walionunua huku. Kama una miguu yako ulime vibarua, kama una mikono yako labda uende msituni ukakimbizana na forese ukate mkaa, lakini huku hakuna kazi aina yoyote.
Huku diwani wenu ni nani?
Anaitwa Mloe. Yaani siongee mengi, labda umuulize mjumbe, maanake nikiongea mimi nitakuwa mfitini. Kwa sababu mimi nishaenda mara 4 na picha zangu zote nimeenda kwa diwani. Nilikuwa nishapataga mfadhili wa kunisaidia, lakini yule nani diwani akamtuma mtu akaja, mimi sijui, akamtuma mtu akaja, niko mjini huko naomba msaada, akamtuma mtu akaja mpaka huku. Mbona kama nilivyokuja kwako vile, mbona nikawa yale yanipa namba ambao nikamwambia bibi, uwezo sina, nataka nifanyeje na mimi nipate bajaji, kwa sababu walemavu wote wanapata bajaji, na mimi nipate nini? Bajaji. Mbona akasema sawa. Mbona nikaona inachelewa siku hadi siku na miaka inakwenda siku, ikabidi mimi niende wapi? Niende mjini nikaombe. Nimeenda kule mjini nikamkuta baba mmoja wapi pale TBC. Kufika kule baba kanini, nikamweleza shida zangu zote. Baba yule akasema, kwani kwako hakuna diwani? Nikamwambia naye na namba zake nazo. Nikachukua na mwenyekiti, nikachukua namba zile pale, nikatoa za nani za nani diwani na za mwenyekiti. Akasema mwenyekiti hana nani, huyu diwani ndo akumpigia. Mbona nenda majibu yako kesho, njoo. Akampigia huku, anamwambia haya, huyo baba hana shida aina yoyote, na hapa na umkeka kesho naenda mbinguni kwa Mungu. Huyo baba hana shida aina yoyote, ana nyumba na ana mume kaolewa, hana shida huyo baba. Ana diwani.
Anayesema hivyo nani?
Naenda pale ananiambia wewe una shida gani? Nyumba unayo ya kukaa na una matatizo aina yote, eh? Unaweza ukakaa ukapika vitumbua, eh? Diwani wako ndio kathibitisha. Nililia siku hiyo baba, nilimtamani Mungu ashuke. Kuhusu sisi hatuna maji, hatuna umeme. Umeme umefika kule uwanja mpira, huku sisi hatuna maji. Kuja huku akasema, mimi nilifikiri huku hakuna watu, kumbe huku kuna watu. Mimi nilifikiri watu wako kule tu, huku hamna hata watu. Roho iliniuma, nikasema hivi, mjumbe umemjibuje? Tulishindwa hata kumjibu. Mimi nikasema ningelikuwa mimi nipo, ningemwambia huku tuko manguruwe, binadamu wako kule, sisi nguruwe tuko huku. Hiyo nimelikataa mama. Lakini huku hakuna msaada aina yoyote huku. Kuandikisha sio hawataki, wanakuandikisha vizuri, lakini kwenye matokeo hakuna. Hata ikiji wanapoandikisha chama kile cha kusema kumchagua rais, sijui mjumbe, sijui nini nini nini, wanakuja wanakunyenga vizuri, nichague mimi nitakusaidia, lakini akiingia hakuna. Sasa nitoe jina langu niandikishe usiku, niende nikaandikishe nikae foleni ya nini? Si bora nikae nyumbani nijue ziki zangu nilizokuwa nazo.
Diwani wa huku anakaa wapi?
Juhudi
Mjini.
kule Juhudi. Siwezi kulima mimi, siwezi kujitusha biashara niende natembeza, siwezi. Unaona? Lakini mtu unaishi hivyo hivyo, ufanyeje? Kama ndio umekuwa kama kobe kujitusha nyumba utembee nayo. Yaani hii ningegoa hapa vitu vangu, ningeenda kupachika sehemu yote niishi. Yaani huku unaishi kikero, ufanyeje? Yaani ningelikuwa kobe, ningechukua nyumba yangu soba soba, nimeipachika kwenye huyo, nikaipachika sehemu yote niishi. Lakini huku hakufai mamangu. Yaani roho inaniuma sana. Yaani inaniuma mpaka kiasi kwanza nikija kufikiria mtu ananiandika jina afu hanithamini. Alafu nakuja kukulilia wewe ndio mkubwa, hunithamini. Sasa mimi naishije? Wewe kama wewe ndio, maana serikali ndio baba. Unaenda kulalamika kwenye serikali husaidiwi. Wewe unalionaje?
Anamwambia mwenyekiti, we hela ya mchanga huko umsaidie huyo mama. Mwenyekiti anamuuliza, hela ya mchanga mimi ninochukua hela gani? Hela gani? Hela zote zinakuja kwako huko. Mpaka leo mama, mtoto huyu kamaliza shule, niliyumba mama, nililia mbingu na ardhi mpaka anapata kusoma, mpaka nilitaka kubakwa. Hiyo siri kwanza mama, nina ghadhabu kweli, mimi sitaki kabisa yani.
Ulitaka kufanyaje?
Nilitaka kubakwa. Unafikiri masa mwanaume kanitapa, nikasema mama una shida gani? Mtoto hapa niko hapa kwa Makonda hapa. Hapa utapata shida mama. Twende nikupeleke kwa waziri. Mama kauvaa kaulamba huyo baba huwezi kujua, nikajua yuko ofisi hii. Kaniambia twende mama nikupeleke kwa waziri. Na mwanangu nimekula nimeshiba mimi. Twende. Sasa yule baba aliniambia ukae hapa, ambaye anipeleke kwa Makonda, ananiambiaje? Mama unaenda wapi? Namwambia kuna baba hapa kaniambia anataka kunipeleka kwa waziri. Kwa maana yuko kwa waziri wapi? Anajua yeye mtoto yuko wapi. Yule pale kamshikilia. Baba yule kamkimbilia mpaka pale. Anamuuliza, we, huyu mtoto unaenda naye wapi? Akaniambia nimvushe barabara. Nilivyofika pale ananiambia, nikamwambia nilivyokuja ulinivusha wewe barabara. Wewe umesema unanipeleka kwa waziri. Leo useme nilikuwa namvusha barabara. We acha tu. Kwanza mimi we yule angempeleka ufukeni angeenda kunibaka. Mimi nimeshapata shida sana. Yaani kwanza nina ghadhabu hapa. Yaani nyumba hii kama unajitwishaga. Ningejitwisha babangu mzazi Kakobe bululu bululu, ningetafuta pa kupachika wapi, ningepachika nikae hapo hapo. Labda nitapata uswamalia vizuri. Mimi naomba,
Una lolote lile la kuongea na Watanzania, labda
yaani roho inaniuma sana.
na watu ambao wataangalia Global TV Online, kero zako na shida zako na changamoto zako?
Mimi naomba serikali Samia Suluhu anisaidie. Kuna madiwani huko, kuna mawaziri huko, kuna wabunge huko. Naomba wanisaidie mimi kwa mateso ninayoteseka mji huu. Yaani nateseka vibaya sana. Kama mimi sio binadamu au siko kwenye serikali hii. Kwa sababu binadamu naomba nipate maji, binadamu mie umeme sikuzaliwa nao. Mimi ninachotaka maji, barabara. Kwa sababu barabara ikiwa nzuri hata usafiri wake unakuwa mzuri, hata bei inapungua. Sasa huku na mivua hii mtu ataekeua vipi huku? Anakufa tu. Kwa sababu 5,000 10,000 hana ya usafiri. Je, afanyeje? Na mwenye pikipiki kuja huku mpaka kupeleke kwa Matiasi Nyumbu, nauli shilingi 5,000. Ukiona 2,000 jua, lakini mvua 5,000 kwa sababu barabara hakuna.
Endelea kuangalia vipindi bora kabisa kutoka Global TV Online. Mimi naitwa Zalia Mwadamu, nyuma ya kamera ninaye Amos Gregory.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.